Video za ndege na rubani zinazobeba na kudondosha nyavu kwenye ndege nyingine zisizo na rubani zimeonekana hivi karibuni zikitumiwa na Urusi. Hii ni ndege isiyo na rubani inayoendeshwa na Rafadha Propeller. Ina kifaa cha kudungua nyavu ndogo zinazobebwa kwenye ndege ili kuifunika ndege isiyo na rubani, yani drone ya adui inayokuwa imebeba vifaa vya kufanyia mashambulizi. Drone hizo huruka hadi kwenye droni nyingine za Ukraine na zikiwa angani huzidondoshea wavu ambao huingia kwenye mapanga ya droni za adui na huanguka, kwani hukosa namna ya kuendelea kuwa angani kwa kuwa mapanga yanayozunguka kuipa droni kani sawa za mvutano wa dunia huzuiliwa kufanya hivyo. Katika kipindi cha mwezi uliopita, video kadhaa kama hizo zimechapishwa kwenye chaneli za Telegram za Urusi. Ukubwa uliotajwa wa nyavu hizo ni mita 2 tu. Chaneli ya jeshi la Urusi iliandika kuwa inapeleka polepole maendeleo hayo katika vitengo vya jeshi mpaka pale itakapokuwa ni suluhisho bora zaidi kuzuia droni za Ukraine. Video zinaonyesha kuwa nyavu hizo zimeweza kutumika kwa mafanikio dhidi ya ndege nyepesi zisizo na rubani pamoja na zile nzito zenye propela 6, 8 au zaidi. Wakosoaji wa ndege hizo wanasema udhaifu wa ndege za wavu ni pamoja na ukweli kwamba mafanikio yao yanategemea mambo mengi. Ni lazima uione drone ya adui kwa wakati muwafaka bila ya ndege yako kuonekana. Pia usubirie muda ambapo ndege ya adui imekaa mahali pamoja kwa muda mrefu ili kuikaribia na kulenga wavu. Silaha ya pili ni ile droni ya Lancet. Lancet ni neno la taaluma ya udaktari ambalo katika tiba hili ni jina la mfano wa kisu kidogo cha upasuaji. Kwa hiyo ndege hiyo isiyo na rubani ilipata jina lake kwa mfananisho na kifaa hicho cha matibabu kwa usahihi wa upasuaji, wakimaanisha droni za Lancet zinafanya mashambulizi kwa kasi na kwa usahihi. Hii droni ni silaha za mashambulizi, droni zinazoweza kuzunguka angani kwa muda mrefu, kufuatilia mlengwa na kushambulia na kukimbia kwa kasi ikiwa usawa wa chini kabisa. Kasi ya juu ya drone hii ya Lancet -3 ni kilomita 100 kwa saa, na wakati wa safari ya kasi ni kumwelekea inayemlenga huongezeka kufikia kilomita 300 kwa saa. Kanali wa zamani wa Urusi Mikhailo Khodaryonok anasema kwamba droni ya Lancet ni bora zaidi kuliko ya Marekani ya Switchblade-Barrage drone. Hebu tuangalie droni za Lancet za Urusi zinatoka wapi? Ukweli ni kwamba ndege zisizo na rubani kuonekana nchini Urusi ni matokeo ya shughuli binafsi ya kampuni ya Zala Aero ambayo imekuwa ikijihusisha na droni tangu miaka ya 2000. Zala Aero ambayo sasa ni sehemu ya kundi la makampuni ya Kalashnikov ya Urusi ambayo hutengeneza silaha za kivita. Hapo awali ilitengeneza silaha kwa ajili ya uuzaji nje ya nchi, lakini kwa sasa ni kwa ajili ya vita na jirani yake Ukraine, na ndiyo maana kwa sasa inaunda drone hizi za Lancet. Silaha ya tatu ni droni ya majini. Drone hizi zinatumiwa zaidi na Ukraine kwa ajili ya kupambana, hasa zikilenga kuzizamisha meli na nyambizi za Urusi katika Bahari Nyeusi. Drone hizi zisizo na rubani kwa jina la Magura V5 imetumika kuzamisha meli zaidi ya 5 za Urusi kufikia sasa na kuziharibu nyingine kadhaa. Kwa ufupi, drone hizi wengine huziita mashua za majini, kwani zina muundo kama boti, zina kasi sana na zinaweza kukwepa risasi. Magura V5 ilipewa jina hilo likimaanisha mungu wa vita wa Slavic. Inaonekana kama mashua ndogo ya injini iliyofunikwa badala ya kuwa na viti vya abiria. Inatoa joto kidogo sana, hivyo sio rahisi kuonekana na kamera, na imeundwa kutokana na plastiki, kwa hiyo hata rada husumbuka sana kuziona. Drone hiyo iliundwa na wanajeshi wa Ukraine ambapo inaweza kusafiri umbali wa kilomita 800. Hivyo inaweza kufika kwa urahisi kwenye rasi ya Crimea, eneo linalokaliwa na Urusi, na hata ukanda wa pwani wa Urusi. Drone hiyo inaweza kubeba kilo 250 ya mzigo, uzito ambao unatosha kuzamisha meli ya kivita.
Wakati droni Magura inalenga meli, inaweza kusafiri hadi kasi ya kilomita 80 kwa saa kutokana na kasi na ukubwa wake wa mita 6 ambayo ni sawa na futi 20, na ni vigumu kuiona hasa nyakati za usiku. Hii ni Msasa Kimataifa. Endelea kufuatilia taarifa zetu kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Msasa kisasa zaidi.